Gospel Fest.
Huyu ni mwingine tena ambaye ni rafiki yake na Rachel kipenzi, wakati wote yuko naye. Rachel akiwa huku namuona, akiwa huku namuona, huku namuona. Ukisikia Rachel anaitwa utamuona yuko nyuma yake. Huyo ni mwingine naye anaitwa Robetha Mwanja. Kila kona huwa naonana naye, na kona hiyo ambayo nitaonana naye basi nitaonana na Rachel pia. Niko naye hapa na alikuwa katika uzinduzi wa Rachel leo hapa Dodoma. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nafurahi kukuona tena.
Mi nafurahi kukuona.
Ni mara nyingi tunaonana sehemu nyingi, lakini kila ninapokuona uko karibu na Rachel. Unaweza kuniambia siri ya mafanikio yenu kwa karibu?
Siri ya mafanikio yetu, yani ni urafiki ambao Rachel ni kama mdogo wangu kabisa. Yani namtreat kama mdogo wangu. Kwa hiyo tumekuwa pamoja kwa sababu tunashauriana, mmoja anapokosea, tunaambiana kwa upole na upendo. Kwa hiyo ndio maana tunaenda sawa.
Okay. Unaonaje sasa uzinduzi wa hapa Dodoma, mwitikio na nini? Maana sehemu nyingi mnakuwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukajua labda mwitikio wa hapa na pale uko vipi. Leo umeonaje mwitikio wa watu hapa Dodoma kwenye uzinduzi wa Rachel?
Mwitikio ulikuwa ni mzuri, watu wamekuja, walikuwa wengi, hata kwenye ibada, watu wamenunua DVD sana, watu walikuwa wamefurahi, wamechangamka, waimbaji wanaimba nyimbo za kugusa, kwa hiyo tamasha lilikuwa liko vizuri.
Haya, turudi kwa upande wako. Je, kuna kitu gani ambacho umetuandalia eh? Maana sisi tunapenda kuandaliwa vitu, unajua eh? Sisi ni watu wa mambo eh? Tunapenda kuandaliwa vitu vingi ili tuweze kuhudhuria. Kitu gani?
Ya, kitu nilichoandalia, kwanza leo nimeimba Nitetee, watu wengi wamependa Nitetee, lakini kuna albamu ya pili ambayo inapikwa, video yake inakuja na mambo mazuri sana. Kuna wimbo unasema Mungu akiachilia ameachilia, akitamka ametamka, akipanga amepanga, hakuna atakayezuia. Ni wimbo mzuri sana unakuja huo. Lakini mwezi huu tarehe 20 ni birthday yangu. Kwa hiyo toka tarehe 1 mimi ni mwalimu wa kitchen party.
Napenda birthday mimi.
Nilitoa ofa kwa mabinti wote wanaolewa, yani ambao wanaolewa, ofa bure, mafundisho ya ndani yale nyeti ya ndani yale. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3. Nilitoa ofa hiyo.
Sikia hiyo. We binti ambaye unatamani kuolewa ama unataka kuolewa, Dada Robetha Mwanja anakuambia hivi, kuanzia tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Mwezi huu wa 3 katoa ofa kitchen party ile ya bure, sio kitchen party ile ambayo unasubiri sijui nani anaolewa, twende kwenye kitchen party tukafunzwe. Hii ni kitchen party ya bure kabisa, hamna mtu anayeolewa, ila wewe unaandaliwa ukaolewe. Shogangu, unaambiwa uje uende. Sasa tuambie ni wapi?
Huwa mtu akinipigia simu kama yuko huru kuja kwangu anakuja au mimi namfuata. Kwa sababu
Kwa hiyo ni mmoja mmoja.
mmoja mmoja, wengine unakuta wanajikusanya watano. Na wakati mwingine kuna mzazi mama hivi anapenda kuwashirikisha na ndugu wengine. Kwa hiyo nafika pale kungwi mwenyewe naanza kutoa mada zangu.
Haya, wale wanaopenda mambo ya pwani sasa, mambo ya pwani hapa sasa Dada Robetha Mwanja watu wanamtumikia Mungu, lakini vile vile wanafanya mambo mengine ya kuwaelimisha mabinti na vijana. Kama hivi Dada Robetha ambavyo amesema amejiandaa na alijipanga vilivyo ndani ya mwezi huu wote. Yeyote ambaye anahitaji mafunzo anaweza akampigia simu, anaweza akaongea naye labda kwenye simu. Unaweza ukaweka tu bando la kutosha hata kama uko mkoani ukaongea naye pale ambapo yupo free, lakini unaweza ukamfuata nyumbani au mkajikusanya kikundi akawafundisha mambo ya kitchen party. Ha. Shoga yangu, ukikosa basi wewe itakula kwako mpaka usubiri mtu aolewe ndo uende. Hebu toa namba zako za simu hapa ili watu wakupate.
Namba zangu za simu kuna Airtel 0784 26 10 44. Lakini kuna Tigo 0715 26 10 44.
Okay.
Hizo ni namba za dada Robetha, lakini birthday yako lini? Mimi napenda keki.
Tarehe 20, karibu, nakupenda Angel. Karibu.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi huu wa 3.
I say, yani hiyo keki utaituma popote pale ilipo.
Usijali.
Lazima BTV tupate keki yako. Mimi ni wa kwanza ambaye nitampigia simu dada Robetha kwa ajili ya kitchen party. Wewe je, angalia hizo namba za simu na uziandike vizuri kabisa kwa umakini. Unaweza ukampigia simu popote pale ulipo ukapata hiyo ofa ya kitchen party, lakini anakwambia ameandaa albamu yake ya pili, iko jikoni inapikwa pikwa, ikiwa tayari. Hapa hapa BTVONLINE, sio sehemu nyingine, utaipata na utajua kama unaipata vipi na wakati gani itakuwa tayari. Langu jina ni Angela Steven.
BTV Online Gospel Fest.